Hai wanadarasa, basi tuje tuendelee na mafundisho yetu, matumizi ya Excel kwa upande wa kuandika matokeo, pia na katika kufanya shughuli zingine za kibiashara. Unaweza kutumia hii Excel kuja kuifanyia biashara yako, uliuza kiasi gani, mapato gani, ukafuata average, je, pale average ya loss uliyoipata ni ngapi. Sehemu ya mwisho tulishia hapo, tuliandika jina hapo. Sasa leo kuna tekniki ambayo nataka je niongezee. Labda katika kuandika majina yako, majina moja ulilisahau hapo. Alafu jina lingine inabidi je liingie katikati hapo. Kwa cha kufanya unaenda una select hapo hapa, una select row. Alafu una right click inatokea option, alafu unasema insert. Sababu mimi sita insert, unakuja useme nani? Hezekia George. Sayansi ana ngapi? Ana 98. Kiswahili ana ngapi? Ana 78. English ana ngapi huyu? Ana 99. Hesabu ana ngapi? Hesabu ana 97. Kwa leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutafuta average pamoja na summation na kutumia formula mbalimbali za hii Microsoft Excel. Kwanza sehemu ya kuandikia formula ni hii hapa juu. Hii ndio sehemu ya kuandikia formula hapa juu hapa. Kwa labda nikitaka kwa ufupi tu nikuonyeshe. Sasa unataka kufanya ile results ambapo unataka ije itokee, unajua unaweka hichi kibox. Kama nataka matokeo yangu yaje yatokee hapo, naweka hichi kibox. Kwa formula nikiandika hapa, hii formula ndio inakurahisishia sasa wewe uje ufanye kazi kivyepesi. Utaona jinsi ninavyofanya kazi. Labda nikitaka kutafuta, nilikumbuka kipindi cha picha nikwambia inabidi wago unajua hizi cell, majina hizi cell. Majina hizi cell inabidi wago unajua. Kama hii inaitwa E7, kama ulijua jina lake ili hapo nakuandikia moja kwa moja. Ila kujitamani unachukua jina moja hapa na ili huko. Kwa hiyo kuja kuandika hapo naandika hapo 10 inabidi bakia. Hiyo 10 inabidi bakia hapo. Hiyo 10 inakuwa imebakia hapo. Kwa hiyo majina hii cell kama hii inaitwa hii ni F3. Kwa nitakachofanya hapa nataka matokeo je nichukue huyu 90 jumlisha 99 nione napata ngapi. Kwa nitaweka hapa kwenye H2. Kwa nitasema hapa sawa sawa. Sawa sawa lazima uweke. Usipoweka sawa sawa itakuwa sio formula. Sawa sawa. Alafu nitasema B kwa herufi kubwa. B2 hii hapa 90 B2. Nitasema sawa sawa B2. Nataka nijumlishe na hii E2. Nitasema jumlisha E2. Hapa formula ndio tukosea jinsi ya kuandika. Sawa sawa B2 sawa sawa B2 plus E2. Tunaminya enter. Minya enter inatokea summation hapo. Kuchukua 90 jumlisha 99 jumla yake unapata hili hapo. Kwa hivyo ni jinsi hapo ni sehemu ya kuandikia formula. Sasa ya kuandika formula hapa tutaenda kupata formula za summation. Summation ambayo tunaongelea summation maana total. Tuje tuongezee hapa. Nafuta hii. Tuje tuongezee hapa summation jumla, huyu mwanafunzi jumla yake ana ngapi? Nitaenda nita insert hapa column. Nimekosea kwa kuinsert. Nita insert kwa hapa. Nita insert column hapa. Imetokea kwa hiyo ibadilishana huyu G alikuwa hapa amehama. Kwa hapa ndo nitaandika jumla ya marks za mwanafunzi. Kwa ndogo jumla nitaweka hapo. Alafu naweka hapo kwenye hii pixel ya kwanza. Kwenye hiyo cell ya kwanza. Hii inaitwa cell. Hii hichi kimoja hichi tu kinaitwa cell.
Nitaenda huku nitaandika sawa sawa, afu nitasema sum. Hiyo sum nitaweka mabano, afu nitaandika range. Hii sum kuanzia ngapi? Itasum kuanzia B2, sum kuanzia B2 kwa herufi kubwa usisahau. Nitaweka mabano, unaweza doti mbili, koma hizo mbili, shift hiyo ba inalia bonyezeo kiko mbele ya L hapo, naita hizo semicolon hizo nukta mbili hizo. Ukiweka tofauti hapo haitakuja, kwa lazima ziwe hizo nukta mbili hizo. Ukiweka hii inagoma, kwa lazima hizo nukta mbili hizo. Isamu B2 hapa B2 isamu hadi hapa E2. Kwa nitaandika hapo E2, alafu nitafunga mabano, alafu nitaminya enter, itaniletea ratio. Sasa trick nyingine, usianze tena kwanza kuhangaika tena na hapo ujiandike formula. Si unaona haka hapa haka kuna kadude, ukiweka hapa mshale haka hapa kama kapo hapa kwenye kona hii, unaenda unaweka hapa mshale, unatokea mshale wa namna hivyo, unakuwa unafanana, afu una hold, afu una drag chini, inakuletea summation zote hapo. Kwa kama wanafunzi wako 1000, wewe ni kudrag tu mpaka huko chini kwenye 1000 huko. Atuje kwenye average hapo. Nataka tafute average ya wanafunzi hapo. Jinsi ya kutafuta average, tutaenda hapa tutaandika formula, au kama formula usijui hata usiteseke. Unaenda una select hapo cell ya kwa sehemu ya kuandika, alafu unaenda unaminya hii function, set function. Utaenda hapo kwenye insert function itakuletea hicho kibox, unaenda hapo una select cell hii hapo kwenye average hapo. Na select cell ya kwanza, alafu naenda ninaminya hii function, alafu naenda kutafuta average. Average hiyo hapo. Ukikosea hapo itaenda kuletea kitu tofauti. Alafu nitaenda nitaminya okay. Itaenda itafunguka box lingine. Itaniletea average ya namba gani? Nataka ichukue B2 mpaka isichukue F, maana hii F hii sio marks za mtihani. Hii F ni jumla hii. Kwa hiyo nitatoa hapa iishie E kwenye E2. Kwa hiyo itatafuta average hizo ngapi tu. Kwa hiyo huyu ana average ya 72.5. Kwa hiyo ni kama tulivyofanya mwanzo. Tunaenda hapa kwenye hii kona, kwenye kidoti kwenye kona hapa, tunaweka mshale alafu tuna hold alafu tuna udrag chini. Alafu unaona hapo average zishakuja hapo kirahisi kabisa. Kwa hiyo formula unaandika tu sehemu moja alafu una drag matokeo hata kama wanafunzi wako 10,000. Hii Excel hainaga mwisho. Hii moja kati ya application ambayo hazinaga mwisho yani. Kwa hiyo hata dunia nzima tunaweza tukaiingiza huko, tukaitafutia average yao hapa ndani ya dakika chache tu. Kwa ufupi hivyo ndio jinsi ya kutafuta average na kuja kutafuta total ya vitu kama hapo unatafuta jumla na total. Kwa hiyo tukutane kwenye kipindi kingine
New message from T.
ambapo utazidi kujifunza vitu mbalimbali. Hizo average ushaona, tutakuja kujifunza jinsi ya kutumia formula za if function, kuja kuandika hapa kwenye kipengele cha grade sasa. Kwa kama wewe suluhu ni 72 ni B E A E B E B E D E C. Kwa kuja kuziingizia hizi grade tutakuja kujifunza kwenye kipengele kijacho. Mungu awabariki. Usisahau kusubscribe hapo chini kwenye hiyo channel na kutafuta hiyo linki na kujiunga kwenye hiyo group la Telegram, jifunze kompyuta kwa urahisi pamoja na smartphone pamoja na wakongwe. Kwa hiyo usisahau subscribe na kushare kwa watu wengine zaidi. Asante.
Ani.